Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa Mapinduzi Cup ambao unasubiriwa siku ya leo katika uwanja wa Amani Complex majira ya saa 2:15 usiku ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo Yanga siku ya leo watakuwa wakimenyana na klabu ya KVZ Football Club, ukiwa ni mchezo wao wa mzunguko wa tatu hatua ya makundi Mapinduzi Cup. Ikumbukwe Yanga waliweza kucheza mechi yao ya kwanza ya Mapinduzi Cup dhidi ya Jamhuri, na klabu ya soka ya Yanga ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 5-0, na mchezo ambao ulifuatia Yanga walicheza dhidi ya Jamus kutokea pale Sudani, na mchezo huu ukamalizika kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Kwa hiyo Yanga tunashuhudia wamecheza mechi mbili wakiwa na alama 6, alama ambazo zimeweza kuwafanya tayari kuweza kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya Mapinduzi Cup. Na ikumbukwe kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club wanakwenda kumalizia mechi yao ya mwisho siku ya leo dhidi ya KVZ Football Club, mchezo ambao matarajio ya wanayanga wengi ni kuona ladha safi na burudani safi kutoka kwa timu yao ya Yanga Sports Club dhidi ya KVZ. E bwana, kama ni mdau wa Yanga unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club siku ya leo itakwenda kuibuka na ushindi mbele ya KVZ, embu bonyeza like katika video yetu, alafu nenda eneo la comment katuambie unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya KVZ, kwa sababu ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kutokana na ubora ambao Yanga wanao sambamba na KVZ. Kwa hiyo tuambie eneo la comment unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi siku ya leo. Kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Miguel Gamondi ameweza kukitangaza kikosi chake ambacho kitakwenda kuanza mbele ya KVZ. Kama kawaida, golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Abu Twaribu Msheri. Hii ni kutokana na magolikipa wawili, yani golikipa anaofahamika kwa jina la Djigui Diarra kuwa katika timu ya taifa ya Mali sambamba na Metacha Mnata. Lakini eneo la fullback namba 2 atakwenda kuanza Kibwana Shomari, huku fullback namba 3 ni mchezaji Nickson Kibabage, nyota ambaye alifanya vyema sana katika mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Jamus na kuweza kufunga goli katika dakika za lala salama. Lakini eneo la mabeki wa katikati namba 4 atakwenda kusimama beki anaofahamika kwa jina la Zawadi Mauya, huku namba 5 ni mchezaji Gift Fred. Viungo watatu wa juu namba 6 kama kawaida atakwenda kusimama Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Lakini eneo la namba 7, winga namba 7 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah Magic. Hakika katika mchezo huu Okra anakwenda kuaminiwa kwa sababu tayari ameshafanya mazoezi na kikosi cha Yanga, kwa hiyo tayari kocha ashajua jinsi ya kumtumia. Lakini eneo la namba 8, kiungo namba 8 atakwenda kusimama Salumu Abubakar Shuaboy Babu Kaju. Eneo la namba 10 atakwenda kuanza mchezaji Max Nzengeli Mpia. 11 atakwenda kuanza Faridi Musa Maliki Shah. Sote tunaofahamu uwezo wa Farid Mussa, kwa hiyo atakwenda kusimama namba 11. Eneo la namba 9 mshambuliaji Yanga Sports Club wanakwenda kuanza na Clement Mzize. Hicho ndicho kikosi cha Yanga Sports Club ambacho kinatarajiwa kuanza leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KVZ, mchezo wa Mapinduzi Cup 2024.